Afisa mkuu wa mafao wa mfuko huo Bibi Zainab Rajab Baraka ameambia ZBC kuwa uhakiki wa watumishi hao ambao wamestaafu litasaidia katika kuwatambua wastaafu hewa ambao hawastahiki kulipa fedha hizo tena. Amefahamisha kuwa zoezi hilo la wiki moja linafanyika kila baada ya miezi 6, pia litasaidia kunusuru fedha ambazo zinapotea kwa njia ya uchakachuaji.
Lengo kubwa la huu uhakiki ambao unafanyika ZSSF kwa wastaafu wa ZSSF ni kuwatambua wastaafu wetu wote ambao wanapokea pensheni zao kupitia benki tofauti, na vile vile kuwatambua wastaafu ambao wamefariki, kwa sababu kuna wastaafu ambao wameshafariki, inawezekana kwa sababu moja au nyingine wanaingiziwa pesa bila sisi kutambua.
Wakizungumza na ZBC, wazee wastaafu kutoka taasisi mbalimbali wamewakumbusha wastaafu wengine kujitokeza kufanya zoezi la uhakiki huo ili kuepuka kuzuiliwa kupata haki yao ya kupokea pensheni kupitia mfuko huo. Hata hivyo, wastaafu hao wameomba mfuko huo kuongezwa kiwango cha pensheni hizo, kwani walichonacho wamesema hakikidhi haja.
Zoezi kwa kweli inaenda vizuri. Labda tu ningewaomba na wastaafu wenzangu wajitahidi kuja kufanya zoezi hili, sababu kama hujafika hapa ina maana kuna hatari ya kuzuiliwa pensheni yako.
Lakini mimi ninaomba ZSSF izidi kutuhudumia kwa sababu sisi kama tunafanya kazi zamani tunapata pensheni kidogo. Tunaomba tuone kwa jicho la huruma bwana tupita alopata sasa hivi.
Tunapata kujua kwamba tuliokwisha kufa, tulio hai na waliokuwa ambao wameshaondoka duniani ili kujulikana.
Wazidi kutuhudumia na maisha, mshahara watuongeze kidogo, tunapata pensheni tunapata mtu kama shilingi 100,000, 200,000, na tuna watoto, tuna wajukuu na tushakuwa watu wazima na waume zetu watu wazima. Kwa hivyo tunaomba watuongezee pensheni.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.